Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mimi pia ni mmojawapo wa kumshukuru Mungu, manake kama si yeye singefika mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamshukuru maana yale aliyonitendea ni makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La kwanza, yule mchawi aliyeroga wa kuanzia wazazi wa mume wangu hata yeye mwenyewe walikufa wote wawili Alhamisi iliyopita.
Yeah.
Maliza wachawi huko nyumbani kwenu, huko kijijini, kwa jina la Yesu. Upanga wa wachawi malaika fika.
Maliza wachawi, maliza wachawi, maliza wachawi Yerusalemu.
T, T, Jesus. Sema T, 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 Jesus. Tena T, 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 Jesus. Fire, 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 fire. Hallelujah.
Haya, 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 haya. Amen. Wakufe. Hata mimi amenikumbusha. Wacha amalize.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nyinyi wamama wenzangu, hana kitu, hana chochote, usiache mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia ni mama mwenzenu, maana ni mtu ambaye hapa nilipofikia niko na watoto watano, niko na mkaza mwana, niko na kijukuu na msichana wangu pia aliolewa, ninaitwa mama mkwe. Na hayo yote haingefanyika isipokuwa ni Jerusalem Fire.
Church.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisimama na mtumishi ambaye mnamuona mbele yangu.
Amen.
Huyu mafunzo yote ndo aliyenifundisha na nikashikilia pesa, nimefikia mahali hapa. Hata mimi pia nimesimama mbele ya madhabahu hii ninakupa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyopita nimeyaacha, ninaganga yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mume ni kuachwa kwa sababu hana kazi, ningekuwa nimeacha mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yote nilipitia mateso, lakini ninamshukuru Mungu, nilisimama naye na nilipopata Pastor John akazidi kuwa ananitia moyo, kila nilionalo ninaenda ninamwelezea. Je, baba, nitaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda nilienda mpaka nikawa nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nilifika mwisho kabisa. Mwenye nyumba anadai, mwenye nyumba hataki kujua mume, anajua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nyumba akija haingii ndani, atasimama pale nje. Basi kuna watu nje, kuna nani, atatukana pale. Je, wewe mwanamke mwenzangu utasikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna wakati nilikuja hapa nikamwambia chamani pale nje na mama Jeni, kama wao wamesahau, lakini mimi sijasahau, na bibi yake. Niliwaita pale nikawaambia wenzangu, ni kweli tuko sote, lakini yale ambayo ninakumbana nayo ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kidogo, ninaomba nitafute kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia tafuta, lakini simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia hata pasta wangu, akaniambia ni sawa mama. Bwana Yesu asifiwe. Nina wakati nilivuka kuenda town kuangalia vibarua kabla sijatafuta ile kazi ya mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kile nilichokumbana nacho, kulikuwa kunanyesha mvua, si kuna zile ofisi mabarabarani, kulitokea wanaume wawili wakaniambia, we mama, usipigwe na mvua, njoo simame hapa kibarazani. Nikapita ofisi ya kwanza, nikaenda nikasimama mlango wa ofisi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukitembea shetani yuko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe wakawa yule jamaa ana malengo ya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisimama pale, akaniambia ingia ndani, nikamwambia hapana, siwezi ingia ndani. Nilisimama pale mimi. Akatoka kule ndani yule mwanamume, akaja peki pale. Alivyokuja pale akanisalimia, akaniuliza jina, nikamwelezea.
Nikamwambia mbona una maswali mingi na mimi sikujui? Ananiambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda kutafuta vibarua. Nyinyi wenzangu ambao bwana zenu hawana kazi niliyopitia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume yule aliniambia kama unaenda kutafuta kazi mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimuuliza msaada wako ni watoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia ninakupenda wewe msichana.
Na watu hawana akili. Kuangalia kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Nilichomjibu nilimwambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia unanipenda. Unanipenda kivipi? Ninataka nikusaidie.
Shetani.
Nilimwambia sina haja msaada wa mwanadamu, bali msaada wangu unatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea hajakoma. Nikamwambia fanya hivi. Ninaye mume na niko na mume wangu na nampenda sana na ninamheshimu sana. Ninamheshimu, acha mume tu, ninaheshimu kile nilichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume yule alinigeukia, mwanamume mwenye kitambi, mwenye pesa zake, aliniuliza uko dini gani? Nikamwambia mimi ni Mkristo. Aliniuliza una chachi wapi? Nikamwambia Likoni. Kanisa lako? Nikamwambia ni JERUSALEM Fire Church. Aliniambia huko kwenu kuna wasichana? Bwana Yesu asifiwe.
Ndio ujue sio wote wanaokuja kanisa.
Nilimwambia mimi siheshimu mume tu, manake mume ni mwanadamu kama mimi, lakini ninaheshimu Mungu wangu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliniambia hata wewe nikiwa nawe sitakuwa nakusaidia, bwanako atajua vipi? Yeye yuko Likoni, mimi niko Mombasa. Nilimwambia yeye hatajua, lakini Mungu wangu atanijua nimefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na tamaa ndugu yangu, mwambie Mungu na atakubariki. Ninamshukuru Mungu, mume wangu alikuwa hajui hata kutolea mtoto school fees. Bwana Yesu asifiwe. Awe na kazi, awe hana kazi. Akiwa na kazi, mzee wangu anakuja saa 6 usiku, saa 7 usiku. Utamwambia nini? Hakuna cha kuzungumza naye. Kutoka ninaanza kusomesha peki saa hii mtoto wangu tatu yuko form 3. Bwana Yesu asifiwe. Heshimuni hapa mahali, heshimuni mtumishi wa Mungu alichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimdharau, mdharau mimi, lakini mimi siwezi mdharau. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua pale mtumishi huyu aliponitoa. Bwana Yesu asifiwe. Amenisaidia na amesimama na mimi hayo yote niliyopitia. Hata nilipeleka mtoto wangu shule na nikaja nikamwambia, akaniambia wacha nikusaidie na maombi. Na mtoto wangu akaenda shule, mimi sikuenda shule. Yule mtoto alidirektiwa kule shule alikoenda, na alivyofika alipokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijakanyaga shule mtoto yamaliza huu mwaka. Sijakanyaga na hajafukuzwa shule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamshukuru Mungu aliye hapa mahali. Hapa mahali pako na chemchemi ya maji ya uzima.
Yesu.
Kama hamjaona, mimi ninamshukuru Mungu alinionyesha. Tena sikuonyeshwa kwa ndoto, nilionyeshwa nimekaa pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali pako na chemchemi ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, wanangu wanasoma. Sikufichi, mwaka ulioisha sijalipa school fees ya kina Mary mwaka mzima. Juzi mwalimu wao aliniita shule akaniambia, ninakushukuru Mama Mary, hii shule yangu kama si wewe na hawa watoto Singekuwa na wanafunzi hawa.
Kibali, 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 kibali. Kibali.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwaka.
Daiwa kwa ile nyumba. Ninamshukuru Mungu sikulipa. Alimpigia simu mtoto wangu akamwambia nilikuwa nimekuja kanisani hii ibada ya mchana. Akamwambia mwambie mama aachane na hiyo pesa ya nyuma, angalie ya mbele.
Ananilipia madeni, ananilipia madeni, ananilipia madeni, anashughulikia watoto wangu, anawafundisha watoto wangu, ananilipia madeni. Acha nimtumikie, nimtumikie, acha nimtumikie, nimtumikie, acha nimtumikie mimi, nimtumikie. Yeye kesho anajijua yeye. Ah, Yesu wangu, wewe Yesu wangu. Ah. Eh. Eh.
Niache tu. Ukiniona ninaomba, niache tu. Hujui kile ninaomba. Mungu ndo anajua. Hujui kile kinaniacha ninacheza mahali hapa. Mungu ndo anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamshukuru Mungu, maanake hata saa hii nisemavyo. Juzi ule mtoto alipiga simu, alimpigia baba yake, hakunipigia mimi. Akamwambia baba, mwambie mama leo nimeambiwa niende nyumbani. Akaja mbio yule mzee, alipokuja akaniambia, wajua nini? Basi mwanao leo yuaregesha. Nikamwambia waregesha, babake ni wewe, sio mimi. Ama na baba mwingine. Akanyamaza. Lakini Mungu ni mkubwa. Alinipa shilingi 1000, ananiambia weka hii kwa simu, basi mtumanie. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja. Aha, maliza.
Na ninashukuru mara kutokea akanyage hiyo shule hajaregeshwa kwa sababu ya school fees. Anafanya tu kuambiwa mwambie mama niko nacho kidogo natumana, hata sijui ni ngapi, pekee amemaliza mwaka mzima.
Mungu wa amani akubariki na usikose sasa ukapate. Ukapate kabisa. Hata akimaliza shule apate stakabadhi zake na aende zake nazo nyumbani. Amen. Hiyo ni ushuhuda mzuri. Mtoto anasoma, wewe unaomba tu. Mungu wa amani akubariki mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mjinga mtaani kwa sababu kila wakati niko kanisani, sina ambalo naendeleza kwangu. Watu wengi wanasema wakikaa, maana sina mchana, sina Jumapili, niko wapi? Kanisani. Ni maswali mingi mzee wangu huwa uniuliza. Ananiambia kwanza asubuhi, acha kitambo hii leo. Ninatoka ananiambia, unaenda? Namwambia naenda. Saa hii ni saa 12 mpaka saa 1 usiku.
Atajua hajui.
Namwambia
Akina Jacob.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nipe sadaka.
Mama wa Yerusalemu bana.
Hayo tu. Ananiambia mbona pale kitambo ulikuwa ukienda kanisani mnarudi saa 6, saa 7, hata wenzenu wanatoka saa 7, saa 6. Nyinyi msai unaenda eti saa 1 usiku. Nimemwambia ile ni Katoliki ndio inatolewa saa 6. Sasa huwaoni wenyewe wanakunywa pombe? Sisi hatunywi pombe, tunaomba Mungu. Na akatoa ile sadaka akanipatia. Mimi nashukuru Mungu. Mungu amenitendea, amemgeuza mume wangu ule ukali Alikuwa nao, nikienda kanisani kama paka yuko nyuma, twende nyumbani. Ninakumbuka kuna siku nilikuja kesho, nilipoingia na watoto wangu nikakaa kaa kidogo, baba yangu alikuwa hapa anatengeza tengeza madhabahu yake. Kidogo kukaingia mwanamke akaanza kusema kuna mama anaitwa huko nje. Nikasikia hilo cha. Mama anaitwa. Kuna mama anaitwa huko nje lakini hajui jina lake. Kumbe ameambiwa wewe nitie wewe mwanamke huko nje. Sikutoka, nilifungua ule mlango nikafanya hivi, amesimama kwa kipembe. Anaambia twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema mnapata shida, mimi ndio ni wa kwanza. Lakini Yesu aliondoa.
Unajua nyinyi mabwana mnawafungia hawa mabibi na hawa wao ndo wanawaombea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto wangu walikuwa wameingia bafu wanaoga. Nilienda peki pale kawagongea mlango, waambia Mary na Magi, naenda nyumbani. Ananiuliza, mama, unaenda nyumbani na nani? Namwambia baba yenu yuko hapo nje. Nilienda nafika pale, nilimwambia tu pasta hivi, akajua iko kazi. Nilifungua mlango nikatoka, basi hakuna ambaye ongea na mwenzake. Hapa Magugu, saa karibu saa 6 usiku. Maana ninasikia kuumia, ninasikia uchungu kwa sababu kile nimepata sijakipata na nimekuja kutolewa. Nilienda lakini sikulala hiyo siku. Nililala mlangoni, nikamwacha huko ndani amelala. Yaani nasikia sijui nitoke, sijui nifanye nini, nasikia yaani niko hali nyingine. Lakini nilisema Mungu, haya yote unajua na nitapita. Nashukuru Mungu nilipita, mara nimepata twende katengeneze samaki. Kuna siku ile ambayo twende katengeneze samaki, basi sitawaleta tena. Nilimwambia usilete samaki, sitaki. Nitakula mchicha.
Yaani mtu anakuja na samaki aliye kutoka kanisani, eti ukatengeneze samaki.
Twende ukatengeneze samaki na huko kanisani. Sasa huko nikaona ni mbali, hawezi kuja. We alikanyaga. Lakini hakuna kazi ambayo Mungu hawezi. Maana nilisimama na yeye na sikukubaliana naye hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mimi nitasimama na aliye juu na yeye ndo atanitetea. Ninashukuru niko free. Naja kanisani mchana Jumapili, anaongea nenda. Kuna siku ananiambia nenda kanisani utakuja patana jioni. Nikamwambia haya, kama ni magongo ni mapanga niko tayari nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa kanisani, yule msichana wangu alikuwa hajaolewa. Walitangulia akina Mary, wakaenda akaambia rudini mkafuate mama yenu. Yule msichana akamwambia wewe hapana, hakuna kuenda kanisani kumfuata mama, kwani yeye mwenyewe hajui nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika pale ni moto. Wale watoto akanambia baba yuko ndani na ni mkali. Nikamwambia ukali wake hautafua dafu kwa jina la Yesu. Wale watoto waliniuliza swali kwa mfano mama utoke kanisani aje akwambie rudi huko huko utafanya nini?
Sina la kusema.
Niliwaambia wanangu, baba yenu sikuzaliwa na nilimpata na meno ya itakuwa yale mapenzi ya mimi na yeye kuishi pamoja yamekwisha. Ninashika njia ninaenda, yule atanifata nitakuwa naye, na yule atabaki kwa baba atabaki, na mimi nitaendelea na Mungu wangu. Na hajawahi tena, hajawahi tena kutokea hiyo siku peke sahihi.
Sisemi kitu.
Sasa kama wewe ni mshirika wa Yerusalemu, angalia Yerusalemu itakujibu.
Mungu kama unapitia
Sawa, njoo kanisani ujue ni nini ninafata. Kama mimi ningekuwa nilikuwa lesilesi nimemshika Mungu hapa, singekuwa Yerusalemu haina kushuhudia, lakini nilishika nikashikamana. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo, Mungu ayabariki.
Amen. Amen. Haya.